Ni kitu kikubwa kiukweli. Mimi nimefurahi, nimefurahishwa na hiki kitu na naamini vipaji vipo vya kutosha. Ukiacha tu mikoa ambao wametaja, hata hapa Dar es Salaam vipaji vipo. Kwa jinsi wanavyofanya program zao, wanajua nini wanafanya. Kama wameanzia mikoani, nafikiri watakuja pia Dar es Salaam. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri kwa Watanzania. Kwa hiyo vipaji ambavyo vimeweza kuanza kuchaguliwa kwenye timu zao, na kuna timu ambazo ziko tayari, na kama hivyo tunaenda kukutana nao Mwanza. Baadhi ya timu ziko kule na mimi pia nitakuwepo. Kwa hiyo naamini tutapata vipaji, tutapata akina Mrisho Ngassa wapya, akina Kevin Yondani wapya, akina Mwinyi Kazimoto kama hivyo. Kikubwa kwanza kwenye maisha hutaki kwanza kukata tamaa, unatakiwa ujiamini na Mungu alichokupa. Unajua kila mtu Mungu amempa talent yake. Kwa hiyo unatakiwa ujiamini na uwe na maamuzi yako wewe mwenyewe kama mchezaji. Mimi nimeweza kutoka kwa sababu ya maamuzi yangu mimi kama mimi, kwamba nilikuwa na wish niweze kucheza nje ya nchi, haijalishi itakuwa wapi, lakini nilikuwa natamani nicheze nje ya nchi. Kwa hiyo mimi na wish wachezaji ambao watapata opportunity ya kuonekana, basi kesho na kesho kutwa na wao wawe na ile uchu ya kutaka kucheza nje, kwa sababu ukicheza nje pia itamsaidia yeye mwenyewe na itasaidia pia timu yetu ya taifa, kwa sababu timu yetu ya taifa pia tunahitaji wachezaji wengi ambao wanatoka nje. Hata ukiangalia nchi nyingi ambazo zinakutana na sisi, unaona wachezaji wengi. Ukiangalia hata nyewe waandishi huwa mna mention, unaona mchezaji huyu anatoka sijui Aston Villa, na sisi tunatamani sasa kesho na kesho kutwa tuone watu wana mention wachezaji kutoka mabara tofauti tofauti. Kwa hiyo hicho ndio tunachotamani kutoka Tanzania na kutoka kwangu mimi kama ambassador wa Safari Lager.
Goes without saying why we identified Simon Msuva as one of those, because he represents the epitome of football in Tanzania. He represents the football dream in Tanzania. He's got such an amazing story around his journey, where he grew up, his grassroots, and what it took for him to truly become such a champion. So it really, really made sense for us to partner with Simon Msuva. He's also somebody that is extremely humble. I think we can all attest to that. And he's really, really, really willing to share his story, share his skills, and really pay it forward. And as a brand of Safari Lager Cup, that is really what we stand for. He really shares common goals and common
77. Kwa hiyo kura ya kwanza utakaweza kuwapigia ni ya kwetu. Wewe ukitembelea ukurasa huu kabla hujanunua safari, basi unaweza kutumia kodi ya mwaka 1977. Ukiingiza hiyo namba unaweza kufanya kura yako ya kwanza. Kwa hiyo karibuni hata waandishi wa habari, tembeleeni ukurasa huu muweze kujaribu kupiga kura.